Yo bana, mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa, Jifunze Mix kutoka kwa producer wako Daizo. E bana, katika siku ya leo nimekuletea kitu kimoja kikubwa sana. Naomba ni share na nyinyi kitu hiki hapa. Katika project hii hapa nitakuelekeza namna nzuri ya kufanya mix na mastering ya mastering kabisa kwa ujumla project nzima. Okay bana, zimepita kama siku ngapi hapo? Kama siku mbili tatu hivi. Kuna rafiki yangu pale USA anaitwa Wakili, ni mwana sana yani, big up sana, akanitumia project hii hapa ili niweze kufanyia vipindi katika YouTube ili niwanufaishe na nyinyi jamaa zangu ambao mnanifuatilia kila siku. Okay? Nitamsalimia rafiki yangu Wakili kutoka pale USA. Msela tunashibana sana. Hii project imetoka kwake, amefanya makeup ya beat, kaingiza vocal. Mimi hapa na mimi naitumia project kufanya vipindi vya YouTube. Okay bana, wewe kama ni mgeni wa hii channel basi ungefanya vitu viwili tu vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account hii hapa, lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama ya kengele kujifanyia wepesi kuona pata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika channel yangu hii hapa ya Jifunze Mix. Okay? Ukinicheki na ukinihitaji kwa mawasiliano, namba yangu inapita pale 0613134736, unanipata kabisa kwa uzuri kupendeza. Okay, twende kazi. Hatua ya kwanza napendaga sana nikiwa nafundisha lazima nianze niwe na mita, MV mita. Kuna mita yangu ambayo mimi naitumiaga. Lakini kwa sasa hiyo mita naona kompyuta yangu ambayo mimi natumia ni ndogo sana, sija install hiyo mita, inanizingua sana wakati naifungua. Bana, hatua za mwanzoni kabisa wakati tunapoanza kumix, hakikisha vitu vinakaa sawa. Tuna beat, tuna vocal. Kati ya vitu vili hivi hapo vikae sawa kabisa. Tutaanza na upande wa vocal au upande wa beat. Beat yetu bana ina pick maeneo haya hapo. Lakini wakati una mix si vyema kabisa beat ika sound namna hiyo huko, hapana, no. Tutashusha, angalia kwenye mita ya hawa hapa nani Cubase Pro 13 umetuwekea mita yao hapa. Kiwango kizuri kabla ya mix beat inatakiwa ipiki wapi? Twende kazi. Mimi nitashusha hapa. Okay. Okay. Hapo ni sawa kabisa, kiwango hicho mimi nakiona kiko sawa kabisa. Kabla sijaanza kumix, nakuja kuangalia vocal zangu zinapiki maeneo yapi. Naziangalia vocal zangu.
Imani, imani, tia imani hiyo wamani. Wapo walioambiwa simama wakatembea, ni naye atafanya.
Okay, sio mbaya, vocal zangu zina sound vizuri sana. Nitapunguza kidogo. Japokuwa hii hapa walipunguza.
Wengi wamepona kupitia imani hiyo, wamefanyikiwa
Okay.
kutoka walioamini nao wakafanyikiwa.
Hii hapa iko vizuri na hii hapa ilipunguzwa kidogo namna hiyo. Hapo ni vyema kabisa, ni okay, ili kutafuta mlinganisho wa huku. Okay, unajua bana, na sisi natakiwa kabla hatujaweka compressor, na natakiwa compressor tunasaidia kupunguza vocal, tunapunguza punguza ili compressor ijipite nao vizuri, tunaipunguzia kazi namna hiyo. Ndivyo ambavyo inavyotakiwa mtu wangu. Okay? Tukuja huku tuangalie kuna backing vocal, kuna backing chorus hapa.
Imani, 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 imani,
Okay, sawa. Sasa hapa hii pamoja itabaki center, nyingine itaweka left. Okay, itapani. Okay, na hii nitaipani namna hii, tutapani namna hiyo. Okay, nitaitoa mitango isinipe jam sana.
Imani, imani, imani.
Okay, sawa. Hii tumeweka center, tukapani. Okay, inayofuatia tutaiweka kiwango cha ngapi? Cha 50. Na hii hapa tutakuja tuiweke kiwango cha 50, kitu kama hichi hapo. Unajua bana, katika kutengeneza mziki lazima uwe makini kwenye kuziweka vocals sound katika hali nzuri.
Imani, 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 imani,
Okay, hizi hapa mimi nitaweka hapa kama ngapi? 47, na hii nitakuja kuiweka 47. Okay, ni kuangalia tu namna ambavyo unaweza ukapata usikivu mzuri kwenye voko zako. Okay, unaweza ukapita njia nyingine tu lakini ukapata kitu kizuri. Hii hapa iko yenyewe tu peke yake, siwezi kuipanda, nitaiweka center tu hapo. Okay.
Imani, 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 imani. Kwa imani tukimwita Bwana naye atasikia. Kupitia imani, ukiamini ndugu, mambo yako yatafanikiwa.
Okay bana, vocal namna hiyo na sound very very simple.
Wapo walio
Okay, ni simple sana kumix kitu kikaa sawa. Unajua bana, sio pa kutumia plug nyingi sana. Leo upo na mimi Director Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Cha kufanya ni kusubscribe kama ni mgeni wa hii channel. Okay, tuingie darasani rasmi sasa.
imani, tukimwita Bwana naye
Nita create magrupu kama mawili hivi namna hii. Group langu hapa nitasema stereo, lakini nitaliname, nitaandika main vocal. Okay, main vocal namna hii na hadi. Okay.
imani, tukimwita Bwana naye atasikia. Kupitia imani, ukiamini ndugu, mambo yako yatafanikiwa. Kwa imani, wapo walioambiwa simama wakatembea. Kupitia imani, wapo walioamini nao wakafanikiwa. Ndugu amini, amini, mambo yote yanawezeka.
Okay bana, kitu cha kwanza tutamwekea autotune mwimbaji wetu ili wakati tukiwa tuna mix tuwe tunapata vibe kuendelea kutengeneza maunyama zaidi na zaidi. Okay, tuende kazi. Nitaangalia autotune mimi ambayo natumia autotune ambayo ni Pro autotune Pro. Wanatamani sana kuipata ambao wanatumia Cubase 5, lakini inakuwa changamoto sana wakati wa kuinstall kuiweka kwenye kompyuta yao, inakuwa changamoto sana. Okay, lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Autotune ni autotune tu ya kwenye, yani autotune yote ile ni ziko sawa tu, sione kama kuna mapungufu au kuna kuzidiana, ni ziko sawa tu. Kwa hiyo rizika tu watu wanaotumia nayo hiyo, sijali, sio kwamba producer fulani alitumia plug ya hivi na nani autotune hivi na hivi nyeusi, yani blue blue hivi, na mimi nataka nipate. Hapana, vitu vyote vinafanya kazi tu. Hapa inafunguka katika Cubase kubwa kama hizi hapa 10, 12, 13. Okay, lakini hii hapa kwenye Cubase 5 ni changamoto, labda paka utumie plug kitu kinaitwa JBlaze convert ipungue ndio ingie katika Cubase yako 5. Unaona kuna changamoto fulani hivi. Okay, wakili mtu wangu hapa sasa, si kwa vile mimi sikujua kwamba beat yako tulipigia meja kia kigani C au D au DB. Okay, mimi na bahati nzuri sikukuuliza hata tempo ya beat na sikukuuliza kwamba ulitumia meja au nini. Okay, katika kuweka liva nani autotune lazima ujue kwamba beat yako ilipigiwa Scale ya major au minor, okay? Lakini kama ujue utaweka, utaanzia major alafu utakuja ku detune speed utaiweka full. Ikiwa sifuri ujue ndipo iko full, utakuja katika key, waga iko automatic key C, ndio tunaanza kuitafuta hiyo.
Imani, tukimwita Bwana
Inakataa, tunakuja DB.
imani, tukimwita imani, tukimwita Bwana naye atasikia.
Inakataa, tunakuja D. Hapa bila ubishi mimi naona imekaa. Wakili mtu wangu utacomment pale kama key ilikuwa ni hiyo, lakini mimi naiona kwangu ni unyama.
Imani, tukimwita Bwana naye atasikia. Kupitia imani,
Okay, sawa. Nita flex tune la nita wasomi sasa. Humanize, ya harmonize, sijui ndo harmonize, sijui. Okay, vile vile tu ambavyo yani wewe unavyoiona ndivyo ilivyoandikwa. Okay, mimi ninavyoiona ndivyo ilivyoandikwa, mimi ninavyoona hivyo hivyo na wewe utakavyoona ni vile vile tu bana. Tusidisiane sana katika shuleni, wengine hatujasoma ndio hivyo, okay. Form 1 sijui hata kama kuna vitu vingapi, imeshia darasa sijui kama la ngapi hapo, okay. Okay, detune speed hapo bana. Kawaida autotune waga si vizuri kuipandisha full namna hiyo.
imani, tukimwita Bwana
Kuna waimbaji wa asili Wasukuma wenzangu wanapenda sana autotune iwe full kabisa, ndio pata hata kusifia, mwanangu ana mix kinomo, okay. No. Lakini kama una mix nyimbo za mataifa kimataifa kama vitu kama hivi hapa, huwezi yani sio vyema kabisa kuweka linania autotune full, ya inakuwa ushamba sana.
imani, imani, tukimwita Bwana naye atasikia.
Tutaibalance tu. Huyu mdada wakati anaimba amejipanga sana, afu sauti yake iko vizuri sana, yani kwanza ina zile ladha za mvuto sana.
Imani,
Kwa hiyo sidhani kama kuna haja sana kumwekea autotune, basi sijui tukampeleka wapi, yeye mwenyewe amejipanga sana.
imani, tukimwita Bwana naye atasikia.
So unajua wanawake wako vizuri katika uimbaji. Okay, sawa. Cha kufanya nitaikopi hapa autotune, nitaikopi, nitakuja kuipaste tena katika track hii hapa ya sijui ndo alikuwa analashia kabaki vocal yani, okay. Kwa mfano tunamsikiliza hapa.
Imani, tukimwita imani, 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 imani. Kutokana na imani wengi wamepona, kupitia imani hiyo wamefanyikiwa. Kutokana na imani Hana kapata Samweli, kupitia imani hiyo Shadraka, Meshaki, Abednego walitoka kwenye tanuru la moto wakiwa wazima. Japo Ayubu alipata mateso mengi na kudharauliwa na kuambiwa amkane Mungu, aliamini atashinda. Imani, imani, imani,
Okay.
imani, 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 imani,
Okay, reverb yangu mimi bana, eti nani reverb yangu likio ambayo napenda sana kuitumia ni ya kwenye FabFilter, lakini leo naomba niiache kwanza hii ya FabFilter. Naomba tu niiache kabisa, nina maana yangu. Tutatumia hii hapa ya kwenye Cubase.
imani, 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 imani,
Okay, sawa. Hawa jamaa hawakosagi preset. Hawakosagi kabisa preset, okay? Hawakosagi preset. Kutumia preset haimaanishi kwamba labda preset yao Labda imeendana sana katika hii hapa project yangu. No, ni namna tu ya kutafutia nani chanzo cha wewe kuweka kitu yako sawa.
Imani, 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 imani. Kutokana na imani wengi wamepona, kupitia imani hiyo wamefanyikiwa. Kutokana na imani Ana kapata Samweli, kupitia imani hiyo Shadraka, Meshaki, Abednego walitoka kwenye tanuru la moto wakiwa wazima. Japo
Sioni kama kuna haja ya kuikata sana hii sauti ya mwanamke.
imani, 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 imani,
Ni kidogo tu kwa sababu sauti yenyewe iko vizuri sana. Okay, mimi nitaweka nani liq hapo sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili hapa bila kupoteza muda. Napendaka sana kuitumia hii hapa CCL steel, sijui nani channel steel, unakuja kugusa tu hapa.
imani, imani,
Hii hapa nashusha hivi.
imani, imani,
Hapo nishamaliza hiyo. Okay, sawa. Hapo kitakachofuatia pale mimi nakuja kuweka tu V compressor hii hapa. Hapa naweka namba 5. Okay.
imani,
Hii hapa naweka off spend analog la ratio naweka hapo katikati kabisa, hii naiweka hapa, napandisha hivi, napandisha,
imani, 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 imani. Kutokana na imani wengi wamepona, kupitia imani hiyo wame
tongeza hapa.
Imani, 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 imani. Kwa imani tukimwita Bwana naye atasikia. Kupitia imani ukiamini, ndugu, mambo yako yatafanyikiwa. Kwa imani wapo walioambiwa simama wakatembea. Kupitia imani wapo walioamini nao wakafanyikiwa. Ndugu amini, amini, mambo yote yanawezekana. Ndugu amini, amini, yote yanawezekana kwake. Shida unazopitia zisiwe sababu za kuikana imani yako. Shida unazopitia zisiwe sababu za kumkana Mungu wako. Shida unazopitia zisiwe sababu za kuikana imani yako. Shida unazopitia zisiwe sababu za kumkana Mungu wako. Usikate tamaa, endelea kumwamini naye atatenda. Usikate tamaa, endelea kumwamini naye atafanya. Kwenye kazi mwamini, shuleni mwamini, maana yeye anaweza Bwana. Imani. Kwa imani tukimwita Bwana naye atasikia. Kupitia imani ukiamini, ndugu, mambo yako yatafanyikiwa. Kwa imani wapo walioambiwa simama wakatembea.
Okay, sidhani kama kuna haja ya kuweka de-esser kwenye vocal yangu hii hapa, naiona iko very smooth, okay? Sitaiwekea mambo mengi. Sitaweka mambo mengi sana. Okay, mimi cha kufanya hapo ili kitu kikae sawa zaidi na zaidi, mimi naona tu niongezee bana, kuna kitu hapa ambacho kinanipaga burudani sana katika hii vocal kumix. Okay, kuna kitu ambacho kinaitwa fresh air. Fresh air ni kitu hiki hapa. Angalia.
Kwa imani tukimwita Bwana naye atasikia. Kupitia imani ukiamini ndugu, mambo yako yatafanyikiwa. Kwa imani wapo walioambiwa simama wakatembea. Kupitia imani wapo walioamini nao wakafanyikiwa. Ndugu amini, amini mambo yote yanawezekana. Ndugu amini, amini yote yanawezekana kwake. Shida unazopitia zisiwe sababu za
Okay, sawa, nimepata sababu na mimi ya kuweka de-esser kwa sababu nimeweka hiki hapa kitu kimeongeza zile S, japokuwa ni kitu ambacho tutakitafuta katika vocal zetu. S tunaitafuta sana iwe eti nani mchicha mchicha fulani. Nitaweka hii hapa de-esser kukata zile sasa.
Kwa imani tukimwita Bwana naye atasikia. Kupitia imani ukiamini ndugu, mambo yako yatafanyikiwa. Kwa imani wapo walioambiwa simama wakatembea. Kupitia imani wapo walioamini nao waka.
Okay, hapa weka, njoo weke distortion. Kuna kwa mimi nani, mimi naweza kupita hivi tu.
Kwa imani tukimwita Bwana naye atasikia. Kupitia imani ukiamini ndugu, mambo yako yatafanyikiwa. Kwa imani wapo walioambiwa simama wakatembea. Kupitia imani wapo walioamini nao wakafanyikiwa. Ndugu amini, amini mambo yote yanawezekana. Ndugu amini, amini yote yanawezekana kwake.
Mimi inawezekana.
Shida unazopitia zisiwe sababu za kuikana imani yako.
Yeah.
Imani, imani, imani.
Okay, sawa. Nita create group at effects. Katika effects yangu naona kuna kitu ambacho kimekaa hapa. Kama utakipenda sasa wewe bana, itabidi upite nacho. Okay, angalia.
Kwa imani tukimwita Bwana naye atasikia. Kwa imani tukimwita Bwana naye atasikia. Kupitia imani ukiamini ndugu, mambo yako yatafanyikiwa. Kwa imani tukimwita Bwana naye atasikia. Kupitia imani ukiamini ndugu, mambo yako yatafanyikiwa. Kwa imani wapo walioambiwa simama wakatembea. Kupitia imani wapo walioamini nao wakafanyikiwa. Ndugu amini, amini mambo yote yanawezekana. Ndugu amini, amini yote yanawezekana kwake. Shida unazopitia zisiwe sababu za kuikana imani yako. Shida unazopitia zisiwe sababu za kumkana Mungu wako. Shida unazopitia zisiwe sababu za kuikana. Kwa imani tukimwita Bwana naye atasikia. Kupitia imani ukiamini ndugu, mambo yako yatafanyikiwa. Kwa imani wapo walioambiwa simama wakatembea. Kupitia imani wapo walioamini nao. Imani, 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 imani.
Okay, sawa, nita create tena effects.
Kwenye hii hapa effects ya leo sasa, mimi sasa nitakuja kuweka kitu ambacho kinaitwa double double bana. Mimi ninavyoiona ndo ninavyoisikia, ninavyoiona ndo naitaja vile vile, sasa tuweze kubishana sana. Okay, nitaweka hii hapa,
Kwa imani tukimwita Bwana naye ata.
alafu nitakuja kuipunguzia hapa, nitaipunguza kabisa hivi, alafu baadaye wakati na play ndo naanza kuingiza taratibu kutafuta sound nzuri. Twende.
Kwa imani tukimwita Bwana naye atasikia. Kupitia imani ukiamini ndugu, mambo yako yatafanyikiwa. Kwa imani wapo walioambiwa simama wakatembea. Kupitia imani wapo walioamini nao wakafanyikiwa. Ndugu amini, amini mambo yote yanawezekana. Ndugu amini, amini yote yanawezekana kwake. Shida unazopitia zisiwe sababu za kuikana imani yako. Shida unazopitia zisiwe sababu za kumkana Mungu wako. Shida unazopitia zisiwe sababu za kuikana imani yako. Shida unazopitia zisiwe sababu za kumkana Mungu wako. Usikate tamaa. Kwa imani tukimwita Bwana naye atasikia. Kupitia imani ukiamini ndugu, mambo yako yatafanyikiwa. Kwa imani, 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 imani. Kwa imani tukimwita Bwana naye atasikia. Kupitia imani ukiamini ndugu, mambo yako yatafanyikiwa. Kwa imani wapo walioambiwa simama wakatembea.
Okay, sawa bana. Distortion inaweza kuiweka hapa nyuma, alafu hapa nikaja kuweka kitu ambacho kinipe sound nzuri tena katika vocal yangu. Naona bado iko kavu kidogo hivi. Ya, nitakuja kuchukua 1:16, alafu hapa nitaweka 1:16 nika.
Kwa imani tukimwita Bwana naye atasikia. Kupitia imani ukiamini ndugu, mambo yako yatafanyikiwa. Kwa imani wapo walioambiwa simama wakatembea. Kupitia imani wapo walioamini nao wakafanyikiwa. Ndugu amini, amini mambo yote yanawezekana. Ndugu amini, amini yote yanawezekana kwake. Shida unazopitia zisiwe sababu zako. Shida unazopitia zisiwe sababu za kuikana, sababu za kumkana Mungu wako. Shida unazopitia
Okay, hapa katika pale plug ambapo na vocal inaposema mwimbaji kwamba shida unazopitia, hapo naomba nibadilishe compressor kwanza. Nitaweka RC sijui nini hapa, nitaweka RC compressor hii hapa. Okay, twende.
sababu za kumkana Mungu wako. Shida unazopitia zisiwe sababu za kuikana, sababu za kumkana Mungu wako. Shida unazopitia zisiwe sababu za kuikana, sababu za kumkana Mungu wako. Shida unazopitia zisiwe sababu za kuikana, sababu za kumkana Mungu wako. Shida unazopitia zisiwe sababu za kuikana, sababu za kumkana Mungu wako. Shida unazopitia zisiwe sababu za kumkana Mungu wako. Shida unazopitia zisiwe sababu za kuikana, sababu za kumkana Mungu.
Okay, sawa, tukisikiliza huku.
Sababu za kumkana Mungu wako. Shida unazopitia zisiwe sababu za kuikana imani ya imani, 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 Imani hiyo wamefanyikiwa. Kutokana na imani Ana kapata Samweli. Kupitia imani hiyo Shadraka, Meshaki, Abednego walitoka kwenye tanuru la moto wakiwa wazima. Japo Ayubu alipata mateso mengi na kudharauliwa na kuambiwa amkane Mungu, aliamini atashinda. Imani, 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 imani.
Okay bana, unajua sio paka uweke, sio paka utumie zile delay na reverb zile ambazo tulikuwa tunazoea siku zote. Hapana, kuna kitu kimoja tu hapa kinakupigia vitu viwili vya kwa wakati mmoja. Unaona, nimepata reverb, nimepata delay. Sikiliza sound nzuri ya vocal yangu.
Imani, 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 imani. Kutokana na imani wengi wamepona. Kupitia imani hiyo wamefanyikiwa. Kutokana na imani Ana kapata Samweli. Kupitia imani hiyo Shadraka, Meshaki, Abednego walitoka kwenye tanuru la moto wakiwa wazima.
Tusikilize na sound ya verse ya pili.
Kwa imani tukimwita Bwana naye atasikia. Kupitia imani ukiamini, ndugu, mambo yako yatafanyikiwa. Kwa imani wapo walioambiwa simama wakatembea. Kupitia imani wapo walioamini nao wakafanyikiwa. Ndugu, amini, amini, mambo yote yanawezekana. Ndugu, amini, amini, yote yanawezekana kwake. Shida unazopitia isiwe sababu za kuikana imani yako. Shida unazopitia isiwe sababu za kumkana Mungu wako. Shida unazopitia isiwe sababu za kuikana imani yako. Shida unazopitia isiwe sababu za kumkana Mungu wako. Usikate tamaa, endelea kumwamini naye atatenda. Usikate tamaa, endelea kumwamini naye atafanya. Kwenye kazi mwamini, shuleni mwamini, maana yeye anaweza. Bwana imani, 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 imani. Kutokana na imani wengi wamepona. Kupitia imani hiyo wamefanyikiwa. Kutokana na imani Ana kapata Samweli. Kupitia imani hiyo Shadraka, Meshaki, Abednego walitoka kwenye tanuru la moto wakiwa wazima. Japo Ayubu alipata mateso mengi na kudharauliwa na kuambiwa amkane Mungu, aliamini atashinda. Imani, imani.
Okay, sawa.
Okay bana, ukihitaji biti kali zenye hisia kama hii hapa, muone mshikaji wangu anaitwa Wakili, yupo USA Marekani. Yo, mnafanya kazi, anatuma biti kwa uaminifu mkubwa sana. Okay, mcheki bana kupitia namba yake hii hapo unavyoona hapo, akaunti yake ya WhatsApp hii hapo, mtafute mzee, anapiga biti kali sana kinoma, yani zina sound very very. Okay bana, sina la ziada, tumemix main vocal yo, kitu ambacho kimebaki pale ni kufundishana namna ambavyo tutaweza kumix backing vocal, yani chorus, kitikio. Okay, wakati wa kumaliza kumix kitikio, tutaelekezana namna nzuri ya kuibalance vocal na beat, project kwa ujumla ikae sawa kuelekea kwenda kufanya mastering. Okay, sina la ziada. Unahitaji kufanyiwa mix katika project zao, ni kunicheki kwa namba yangu 061313 4736. Inapatikana WhatsApp, Telegram, inapatikana kwa masuala ya kawaida, ni cheki. Unahitaji program au preset za mix au unahitaji plug za mix, zinapatikana kwa bei nafuu. Ni cheki kwa namba yangu hiyo, tutafanya biashara kwa uaminifu mkubwa sana. Okay, waliowahi kupata vitu kwangu kwa kununua mtandaoni bana, mnaweza mkacomment pale ili kuwapa uaminifu, kuaminisha wale wengine ambao wanatamani sana kupata vitu kama plug, software, kufanyiwa project mix nini na nini. Okay, sina la ziada. Mimi Daizo Jasper katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Okay, ni siku hizi nimebadilisha imekuwa.